Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi waumini, karibuni kwenye kipindi chetu Tuzilinde Nyumba Zetu. Miongoni mwa hasidi anayetuharibia furaha ya nyumba yetu ni hasira, alghadab. Hasira inaweza kuyabadilisha maisha ya mtu mara moja, kwa sababu hasira inapoingia akili inakosa kufanya kazi, ikawa haioni pale palipokuwa ni pazuri kwake akapaona ni panagiza. Mmoja apiga mfano wa akili. Nimewahi kutoa msamiati unaosema huwezi kujiona sura zako kwenye maji yanayochemka. Hivi hivi huwezi kuwa na maamuzi sahihi kwenye akili iliyokasirika. Wakati ukikasirika huwezi kuwa na maamuzi sahihi. Kama vile maji yakitulia, ukiangalia unaweza kujiona sura zako ndani ya maji, lakini kama maji yanachemka huwezi kuziona sura zako, na akili yako ikichemshwa na hasira, basi hayawezi kuwa mazuri maamuzi yako. Siku moja kuna mtoto alikuwa akicheza nyumbani, baba amelala kwenye bedroom yake. Katika kurusha mpira wake ukavunja taa, ile taa ile balbu ikaanguka na vishindo. Baba akasikia sauti, akauliza nini hiyo? Mfanyikazi akamwambia ni mwanayo Salim amevunja taa. Alipotoka alitoka na hasira, hakutaka kujua. Akatoka nje akapata kuna kijibao fulani, akakichukua akaanza kumchapa ule mtoto, nyosha mkono, akichoka mkono huyu amchapa huu. Kumbe kile kibao kilikuwa na misumari yenye kuchu, yalimdunga mtoto yule, lakini baba hakutaka kukisikiliza kile kilio cha mtoto, anamchapa vibaya. Na ilikuwa ni jioni, usiku, baada ya isha, baba ameingia ndani. Mtoto yule alilala, asubuhi mikono imefura, basi apigwa maji moto nini, ikishtukiziwa imekuwa hali mbaya, mkono umebadilika rangi. Alipopelekwa hospitali ikapatikana yule mtoto sumu ishapanda kwenye viganja vyake vya mkono. Akaambiwa huyu kuna msumari iliingia kwenye mikono yake. Ikabidi mtoto yule kwa tiba zake mpaka akatwe viganja vya mkono. Mtoto yule baba akabaki kuwa wazimu. Lakini mtoto alipopata fahamu thieta, akiletwa kwenye kitanda chake, baba alipokuja kumbusu akimwambia, mwanangu nisamehe. Mtoto akamwambia, niko tayari baba kukusamehe, lakini nakuomba na wewe uniregeshee viganja vya mikono yangu. Hebu jiulize wewe, hili litakukera kiasi gani? La qadar Allah, Allah asijalie kwa mzazi yoyote kupatikana na hili, lakini maumivu yake yatakuwa ni ya muda mrefu kiasi gani? Mtoto huyu ukilikumbuka hili jibu, babangu mimi nimekusamehe na kuomba na wewe niregeshea viganja vyangu. Usiajabu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponajiwa na mtu kutoka sehemu mbali, amwambia ausini, nipe wasia. Hakuwa na jibu lingine ila alimwambia la taghlab, usikasirike. Akamrudishia ausini, nipe wasia mwingine, aona mdogo huu. Mtume akamwambia la taghlab, faraddada mirara, kila akiuliza ausini, na Mtume amwambia usikasirike. Hasira ndizo zilizowafanya walokuwa wakipendana wazikose nyumba zao, leo watengane, mume na mke kwenye furaha, ikatike furaha yao, wabaki katika upweke kwa ajili ya hasira. Mfanyikazi na tajiri walokuwa wakisaidiana, leo yule amkose mfanyikazi, yule akose kazi, yule kwa sababu ya hasira. Walio magerezani wengi wao wameingia jela kwa sababu ya hasira. Matatizo waliofukuzwa shuleni si kengine ni hasira. Nyumba yetu tuilinde sana na adui huyu hasira, na wakati wote yakija yanayotukasirisha tusisahau wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.